Feti, Mkango, mimi mpaka dakika hii nishachoka kesi zenu kila siku eh? Mimi bwana, yaani sielewi kabisa. Yaani nyinyi wawili nyinyi, mimi nahisi nyinyi mna matatizo tena, kwa sababu kila siku swala hili tunazungumza na tunakaa kila siku anakwambia eh? Kwani kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati ya wewe na wewe? Hebu naomba mniambie hapo.
Mi naomba nizungumze hapo. Kiukweli mimi sina tatizo kabisa na mume wangu, lakini tatizo lipo kwenye familia yake, lakini hataki kabisa kunisikiliza wala kunielewa.
Sio kwamba wewe eti hauna matatizo alafu eti familia yangu naisingizia ndio na matatizo. Wewe ndio mwenye matatizo, kwa sababu wewe ndio unatakiwa uniletee mimi mtoto, alafu leo hii usingizie familia yangu kwamba mimi eti ndio na matatizo. Wapi na wapi? Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo kunapoelekea mimi ni kuchoka tu, kwa sababu kama vikao tushaweka sana, tulishazungumza sana, lakini sio ni faida yoyote.
Sasa kuhusu swala la familia, mbona jambo la kawaida eh? Inawezekana bado mambo eh? Hebu kaeni chini kwanza, mtafakari kwamba nyinyi tatizo hili mtatatua vipi, kwa sababu kila siku mkikaa nyinyi mkigombana gombana, haki ya Mungu mimi nakwambieni, hawezi Mungu kuleta neema yake.
Unajua furaha ya familia ni watoto. Nyumba haiwezi kuchangamka bila kuwa na watoto. Sasa mimi siwezi kuendelea kufuga ng'ombe bila ng'ombe ambaye hana maziwa. Sijui kama tunaelewana vizuri eh? Tunazungumzia masuala ya mtoto kila siku, lakini hakuna majibu. Kwa mimi nitakuwa na furaha gani?
Cha msingi cha kufanya, muombeni Mwenyezi Mungu. Mbona mambo ya kawaida? Ipo siku nyinyi mtapata mtoto, muda bado eh? Sijui mnanielewa hapo. Sasa
Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo kunapoelekea mimi ni kuchoka tu, kwa sababu kama vikao tushaweka sana, tulishazungumza sana, lakini sio ni faida yoyote. Nawezaje kukaa na mwanamke ambaye anashindwa kuleta mtoto ndani ya nyumba? Nazungumziwa vipi mimi na marafiki zangu au familia yangu? Mimi nazungumzia vipi? Mimi nilijali kama inashindikana, mimi naona basi.
We Mkango, Mkango bei Feti, inavyoonekana kabisa huyu ndo ana matatizo na mume kabisa ana matatizo makubwa sana, kwa sababu kama mtu hataki kuelewa, mimi kazi yangu sasa nanawa mikono.
Hapana. Sasa wewe ukichoka, mimi nani atakayenisaidia katika matatizo yangu? Nakuomba usiniache peke yangu, sina mtetezi, sina msaada. Nakuomba usiniache.
Sasa hii inakuwaje? Sasa Feti, mimi naomba unisikilize. Mimi mpaka dakika mimi pia mimi nimechoka. Masuala yenu mimi kwanza leo mimi sitaki tena na mikono tena sitaki.
Kiukweli sielewi hatima maisha yangu mpaka sasa hivi. Kiukweli nimechanganyikiwa, yaani mpaka sasa hivi bado na matatizo na mume wangu.
Ina maana shemeji Mkango bado hajabadilika tu.
Hata dalili ya kubadilika hana. Na isitoshe ndo kwanza nimeletewa dawa za kujifukiza.
Eh?
Mm.
Dawa ya kujifukiza. Sasa tangia utumie hiyo dawa, unaona mabadiliko yoyote yale?
Ni bora hata nione hayo mabadiliko, lakini hata ile chembe chembe ya kutema mate sina, hata kile kizunguzungu tu cha bure sina. Ni vile tu nafanya kwa kumridhisha mume wangu na kwa sababu nampenda na naipenda ndoa yangu.
Yaani duniani kuna mambo yanashangaza kwa kweli.
Sasa hapo kwa vile mwenyewe umesema kwamba unampenda mumeo, itabidi tu uvumilie, maana sioni kingine hapo cha kushauri dadangu.
Nitavumilia sawa, lakini nitachoka. Na mimi binadamu. Hivi nitatumia hizi dawa mpaka lini? Inachosha. Inauma. Yaani sielewi hata hatima yake nini.
Maskini dada yangu, pole. Naelewa maumivu unayopitia, naelewa unateseka kiasi gani, lakini hamna jinsi, kwa sababu mwenyewe unampenda mumeo, vumilia. Na pengine huwezi jua, huenda Mwenyezi Mungu akaleta kudra zake ukampata huo mtoto.
Tumuombe Mungu.
Hii sasa tayari. Wifi yangu kipenzi, mke halali wa kakaangu. Hii dawa hii imetoka kwa mmeo. Mmeo ndo kaniambia nikuletee. Sijui mwenyewe ulimwagiza, sijui kaamua kutafutia mwenyewe, sijui. Ila hii naomba nikuletee. Kwa nikaamua tu nje nikutangie mwenyewe. Hii utakunywa asubuhi na jioni. Sawa wifi yangu eh?
Naomba nikuulize swali wifi. Hivi ni nani uliomuona akatumia hiyo dawa na akapona?
Sasa hivi maswali hayo tena unaniuliza mimi? Kwani dawa nimetengeneza mimi? Mimi kazi yangu kutwanga. Aloitafuta mmeo, mimi najuaje? Labda mwenyewe kashaambiwa kama kuna mtu kapona huko, na ndio maana kaamua kupa.
Unajua wifi, mimi ni mwanamke mwenzio. Unapaswa unitetee kwa kila hali nilokuwa nayo. Si kila dawa tu inayokuja basi na wewe unipe ili mradi tu mambo mengine yaendelee. Kiufupi nimechoka. Eh? Nionee basi hata huruma wewe pia. Nimekuuliza tu swali dogo. Ni nani uliomuona kanywa hiyo dawa na akapona? Pengine labda ni sumu.
Kwa mmeo akupe sumu. Yaani mume wako anipe dawa nikuletee iwe sumu. Hakupende? Sikiliza nikwambie kitu. Huu sio muda tena wa kubembelezana. Ukitaka utakunywa, ukitaka acha. Shika. Usisumbue mpumbavu mmoja.
Wangu, ni kiukweli napata mkanganyiko wa mawazo sana, hususan kwa swala ambalo alituambia yule jamaa. Bado nashindwa kupata majibu kamili. Siamini kiukweli. Yaani najitahidi niamini lakini bado.
Kiukweli hata mimi pia mume wangu, yaani sitaki kuamini kwa hichi ambacho tulichokisikia kule. Inawezekanaje? Eh? Kwa sababu mzee wako alishafariki muda, afu tunakuja kupata majibu kama yale. Kweli? Mimi nina wazo mume wangu.
Wazo gani mke wangu?
Kwa vile uliniambia kuwa mzee wako alikuwa na uzoefu sana na dharau, hatuna budi kwenda kwake ili kupata taarifa sahihi.
Wazo wako ni zuri sana na sifikiri kama tunaweza tunatakiwa tuendelee kupoteza muda hapa. Mimi nafikiri tuende tu.
Sawa.
Yaani nashindwa kuelewa kabisa. Yaani baba yangu mimi alikuwa mshirikina kweli? Alikuwa mshirikina baba yangu mimi? Ni kitu ambacho mpaka sasa hivi nimeshindwa kabisa kuamini. Na naona ni kitu ambacho hakiwezekani. Kadri ya dakika zinapozidi kwenda naona kabisa ni uongo. Ila kwa sababu wewe unamtambua vizuri baba yangu na alikuwa ni mtu wako wa karibu sana. Hivi unaweza ukaniambia kuna kitu gani ambacho kinaweza kikaleta maana juu ya hili swala ambalo I say.
Kanga, nisikilize. Mimi baba yako namjua vizuri sana. Na tena alikuwa rafiki yangu mkubwa sana. Tabia hizo hana. Hana imani hizo babako hata kidogo. Ninavyomjua mimi babako ni mtu wa dini. Tena kabobea kabisa kwenye masuala ya dini. Na siamini kabisa kama babako ana imani za si ushirikina, si uchawi, si uwanga. Kuna. Nakataa.
Sasa Salau, unafikiri sisi tutafanya nini? Kwa sababu mume wangu mimi aliniambia tuende kwa mtaalamu na tumeenda mpaka kule, lakini cha ajabu tunapewa majibu kama hayo. Eh? Yaani mimi siwezi kuamini kabisa.
Feti, amini usiamini, ukweli ndio huo. Hakuna kitu chochote kinachoendelea kati ya babako wewe mkwe. Ila mimi nataka niwashauri nyinyi, natakiwa muende sehemu husika, msiende kwa waganga. Nataka nyinyi muende hospitali ili mkacheki afya na mkapime na mjue nini tatizo. Lakini mkienda kwa waganga atawashauri ni upumbavu ambao hata upo kabisa. Na ukikaa hivyo, ukiwaza sana hivyo masuala hayo, unaweza pia na wewe ukawa mchawi, kwa sababu mganga ni mchawi. Kango, sikilize mimi.
Mimi lazima nafsi yangu iteteleke kwa sababu mimi nahitaji mtoto. Alafu mtu anakuja eti anaanza kuniambia eti oh, baba yako ndo amefunga kizazi cha mke wako. Sasa mimi mbona babangu alikufa miaka 5 iliyopita na huyu mke wangu mimi ndo sasa hivi na mwaka naye kwa pili naelekea wa tatu. Ni vitu ambavyo vinanichanganya, yani mimi nashindwa kuelewa kabisa aisee. Tuondoke.
Hebu subiri kwanza mume wangu. Sasa tunaondokaje wakati hatujapata hata muhafaka?
Sasa hapo unapata muafaka gani? Tuondoke. Nisikilize mimi, inuka.
Ngango, wapi sasa?
Nenda nyumbani, nenda nyumbani.
Nyumbani?
Eh.
Sasa mimi Mmekaa hapa, mimi naweka sawa mazingira nashughulisha, yaani unaona mimi ni mpumbavu kabisa. Sasa huyu mkango kweli ana akili vizuri kweli huyu? Huyu mkango anaona kalogwa kabisa, kalogwa. Huu ni uchizi ambao anaofanya huu.